Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tena tumekutana kwa masuala ya mitandao ya kijamii. Tupo hapa na madada FAHYMA Fahyvanny, mrembo mwanamke wa RAYVANNY. Fahyvanny bana amekuja, kuna comment moja hapa amekuja kumjibu shabiki baada ya kuwa shabiki yake moja, au sio, unakuta ni wale wenye chuki mahaters, wamekuja kwenye page yake ya Instagram wakawa amecomment, akawa amecomment kitu ambacho kikweli FAHYMA sasa hivi ukimjibu vibaya naye pia anakujibu vibaya, ukijibu vizuri naye pia anakujibu vizuri. Wanamwambia kwamba FAHYMA, wewe uliachwa lakini bado ukaendelea kuvumilia mwanaume yupo na mwanamke mwingine, lakini mwisho wa siku mwanaume amerudi kwako. Mara wanamwambia wewe una dawa, mara si nini, lakini FAHYMA anakwambia kinachofuatwa ni uzuri wa mwanamke, hawezi kuacha utamu ambao ameuzoea siku zote. Anakwambia huwezi kuchovya buyu la asali ukaishia mara moja. Huyo ni FAHYMA anakwambia kwamba ushaona wapi buyu la asali likachovywa mara moja alafu likaachwa, lazima utarudi tu. Kwa manake yeye anajijua kwamba ni mtamu, ni mzuri, anavutia. Kwa hiyo RAYVANNY asingekubali kwenda kule akakaa muda mrefu, wakati buyu la asali anajua liliko, utamu wake anajua ulipo. Kwa ndo maana alibidi arudi. Wasa kwamba wewe naye ni mfupi mno. Wewe kuja kumwambia kwamba wewe naye ni mfupi mpaka unakera, yani huna uzuri wowote, ila tu kwa kujiongezea mafuta ndo haujambo, unajiedit mpaka unapitiliza. Yani wewe RAYVANNY sijui alikosea wapi kurudi tena kwako. RAYVANNY sijui alikosea wapi kurudi tena kwako. Kwa manake yani ni kama vile amefanya makosa, bora RAYVANNY angebaki kule kule kwa Paula. Kwa hiyo yeye ni kama vile RAYVANNY alikosea. Lakini Fahyvanny akamwambiaje? We utabaki hivyo hivyo na fikira zako za kipumbavu na kipuzi. Mimi ni buyu la asali. Ushaona wapi buyu la asali kachovya mara moja alafu mtu akaondoka? Lazima atarudi tu. Lazima atarudi tu. Kwa maana yake RAYVANNY ni kama vile alikuwa ameshachovya asali kwa mdada FAHYMA. Kwa FAHYMA ni kama buyu la asali. Kwa maana yake mwanaume RAYVANNY akashindwa kuvumilia, akawa anaenda anarudi, anaenda anarudi. Kwa mwisho wa siku ikabidi ajiweke mazima tena. Ndio maana Siva anakuambia RAYVANNY ikitokea anaachana na huyu mwanamke basi akamatwe aojiwe au wawe, kwa sababu ni mwanamke ambaye anampenda, mwanamke ambaye ni mzuri pia, mwanamke ambaye anavutia kwa kila kitu. Wakaja kusema kwamba FAHYMA kweli bana, wewe unajikubali sana. Tatizo lako maneno hayo ndo baadaye anakuja kukuponza. Una maneno ya shombo sana wewe mwanamke, unajionaga ni mzuri wakati ni wa kawaida mno. Yeye anakuambia kujisifu hawezi, lakini pia yani kuacha kujisifu hawezi kuacha kwa sababu anajikubali ni mzuri. Alafu pia ni dada ambaye anavaa, anakuambia anavaa vizuri sana kuliko wengine hapa mastaa. Alafu pia anakuambia level zake ni za kina Beyonce, Kim Kardashian na wengine huko Marekani, lakini hapa kibongobongo mtasubiri sana kwa sababu anaona kama vile anawakalisha mno. Basi kwamba wewe dada ago na shobo sana, tatizo unajionaga wengine sijui sio wanawake, unajionaga wenzako hawana uzuri wowote, ndio maana mwanaume alikuacha. Wewe ungekuwa ni mzuri usingekaa unalilia mwanaume mmoja amekuacha akaenda kwa mwanaume mwingine, alafu akaenda kwa mwanamke mwingine, alafu bado ukaendelea kuvumilia mpaka ameamua kukurudia mwenyewe, alafu unajiona ni mzuri. Basi kwamba wazuri wana move on, wana move on. Wana move manake wazuri waga wana move on, halafu wewe huna uzuri wowote. Ungekuwa ni mzuri basi usingekaa na kulilia mwanaume mmoja huyo huyo. FAHYMA akaja kumwambia kwamba kwa hiyo unatakaje kwa mfano, punguza makasiriko, kunywa maji, utulize hasira. Baada ya kuambia kwamba ungekuwa ni mzuri na wazuri waga wana move on, wanaendelea na maisha yao mengine, hawana shida kuanza kujipendekeza kwa mwanaume ambaye hana vigezo, hana sifa. Kwa hiyo ni bora waka move, wakatembea zao. Wakishaona kwamba mwanaume ana tabia za ajabu, wanaona hapana bana, siwezi kukaa nikaendelea kuvumilia maumivu tu, ni bora niende zangu kwa mwanaume mwingine. Lakini sasa yeye alivumilia mpaka RAYVANNY pale alipoamua kumchoka Paula, akabidi arudi tena kwa FAHYMA. Wakwambia kwamba ajibu zuri sana, kila mmoja apambane na maisha yake bana. Kama ni yeye Kama kinawauma kiwaume, lakini yeye ndo kashasema hivyo, amempenda na amerudi kwa mwanaume. Wasikwamba Fahyma wasikupe pressure hawa watu, wewe kikubwa pambana na maisha yako tu. Mimi naamini wewe ni mzuri na wenye wivu ndo wanakuwa wanaongezwa kauli, ila wewe you are so so perfect, umekamilika kila idara, na kupenda sana Fahyma wangu. Wanasema kwamba Fahyma ni mzuri jamani, tuacheni wivu na makasiriko. Mbona mnakuwa na wivu usiokuwa na tija? Kwani kurudiwa ndo kwamba anakuwa sio mzuri? Kuna sababu ambazo zinapelekea watu wanakosana, wanaachana, wala kuongeleshana kunakuwa hakupo tena. Lakini mwisho wa siku ukishagundua wewe ulikosea au mwenzako alikosea, unabidi ujishushe na maisha mengine yaendelee. Fahyma wasikupe pressure hawa wakoswa maisha. Kwamba wasimpe pressure wakoswa maisha, yeye yuko vizuri, apambane tu. Sio kwamba tatizo lako unajiedit mpaka unapitiliza, unatoka kwenye uhalisia, unakuwa kama sio binadamu sasa, unakuwa kama vile papai fulani hivi. Wasi kwamba Fahyma, wewe ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri kweli. Hata kama watu wengine sio wanajibu tu, watakuwa wanavimba, wanaenda kutangaza kwa watu, mimi leo nimejibiwa na Fahyma. Wewe unawaacha, sisi tunapambana nao wengine. Hawa timu domo kubwa. Okay, manake timu Paula, kwamba wasiwe wanasumbuka, anasumbuka nao kwa sababu ni watu ambao mara nyingi wanakuwa wanataka kiki, kwamba wakishajibiwa na Paul na Fahyma wakajisifu kwamba mimi Fahyma kanijibu kwenye peji ya Instagram. Kwa hiyo asio wanajibu na asio wanajibu, ila tu wawe wanawaacha, wanapambana nao wa mashabiki wa mwanadada Fahyma. Kwa hiyo wanamwambia kwamba Fahyma, kwa hiyo wanasema kwamba asiwe wanasumbuka na watu kama hao. Wanasema kwamba Fahyma mrembo ni mzuri, wenye wivu na chuki ndio mna makasiriko ya kijinga siokuwa na maana. Hem, tulieni basi kwanza, tulieni kwanza ise. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Weka comment yako hapo chini sipo nayo, lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kugusa maandishi ya subscribe, baadaye tukiama kingine unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi ni Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Endelea kuenjoy taarifa zetu za kila siku. Usisahau kulike na comment ili kuendelea kuenjoy zaidi na zaidi. Endelea kuenjoy